Na Samia. Sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM.
Ya, inakuwa vipi Mwana Swahili TV? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Kuna video ambayo inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ya makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye anajulikana kama Mheshimiwa John Wegesa Heche ambaye amezuiliwa kusafiri kwenda nchini Kenya kuhudhuria mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Heche amezuiliwa mpakani Tanzania na Kenya maeneo ya Sirari wilaya ya Tarime, na mpaka sasa uhamiaji wamechukua hati yake ya kusafiri. Ikumbukwe ya kuwa jana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilikuwa na mwakilishi kwenye ibada maalum ya kuaga mwili wa Raila Odinga, na mwakilishi wa Tanzania waliongozwa na makamu rais ambaye anajulikana kama Philip Mpango, rais mstaafu Jakaya Kikwete na wengineo. Sasa watu wanajaribu kujiuliza ni sababu zipi ambazo wanamzuilia John Wegesa Heche kuhudhuria mazishi ya hayati Raila Odinga katika maeneo ya Bondo nchini Kenya. Ikumbukwe kulikuwa na video moja ambayo pia ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwenyekiti taifa wa chama cha Chadema ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini Tundu Antipas Lissu katika mahakama akimuongelesha John Heche, anamwambia bana, hakikisha kuwa ima faima umehudhuria mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga.
How are you?
Very good. Naenda nani Bondo?
Najitahidi kuona.
You have to kwenda kuhudhuria mazishi ya Raila Odinga. Lakini msifanye utaratibu wenu.
Sawa.
Bado watu wanajaribu kujiuliza ni sababu zipi ambazo zimepelekea serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kumzuilia makamu mwenyekiti taifa wa chama cha Chadema ambaye anajulikana kama John Wegesa Heche kuhudhuria mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga maeneo ya Bondo nchini Kenya. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia habari hizi kwa karibu zaidi na angalau tupate kujua hali halisi na zile hatua ambazo zitachukuliwa, kwa maana John Heche analia na kusema ya kuwa pasipoti yake ya kusafiri imechukuliwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa uhamiaji. Sasa ni maeneo ya Tarime. Sasa alikuwa anajaribu kuvuka boda kuingia nchini Kenya ndiye angalau ahudhurie mazishi ya hayati Raila Amolo Odinga. Tunafuatilia habari hizi kwa karibu zaidi na tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wana Swahili TV. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
There is a choice to keep quiet, you be safe, uwe kwenye government, but there is choice ya kuwa kwenye maumivu kwa sababu unapigania watu. And we live by the consequences of the choices that we make. And I make a hard choice, najua consequences zake. Kora mtu asifikiri kwamba mimi nafanya vitu ambavyo sijui kama nimekatwa kichwa.
Sasa mimi nimekuelewa.
No, na nimekuja Kajuni, nimetumia taratibu kupita hapa kwenu. Huu mpaka wote ni porous. Na mimi hapa ni kwetu. Mzee, ni kwetu ni hapo. Kitakasembe hapo babangu ndio amezikwa. Kwa hiyo nimesoma hapa Nyamaharaga shule ya msingi hapo. Kwa hiyo I know this border.
Ni sawa.
Ningetaka kuvuka hapa, wewe usingeniona, Kajuni asingeniona, nobody would see me. Mngeniona niko Bondo. Na msingenikamata. Na ningerudi na msingenikamata. Sasa mimi sio mhalifu, ndio maana nimekuja. Alafu mimi ni kiongozi, sio kwamba sikuwa na information. Since yesterday wana organize, I knew it. And they come ili kuprove kwenye dunia kwamba tuna viongozi heartless ambao wanaweza kuzuia mtu kwenda kuzika.
Mimi nimekuelewa.
Heartless people.
Mimi nataka kujiondoa na nimekuelewa.
Sawa?
Ukimalizana nao ukuje, mimi nitakuongea mwenyewe.
Haya.
Na Samia sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hamwezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, huna maelezo.
Mtu anaenda msibani.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu mmekuja hapa mjihami.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda kuzika.
Mpe arudi wilayani. Wewe mpe arudi wilayani.
Kwa nini?
Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana. Wewe ni nani?
Muulize aliyesababisha.
Who are you?
Muulize huyu aliyesababisha. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Ndio maana mnaharasi watu nyie.
Kwa nini mnanyang'anya mtu passport? Passport yake.
Mbona mnaharasi watu?
Unanyang'anyaje mtu passport?
Mnaleta chaos hapo mnasema watu wanapiga kelele.
Niachieni mimi.
Mpe passport yake.
Niachie mama. Nitulie, tulieni.
Nimeomba usipige kelele. Sasa ukinisamea wewe ni nani na unijui pia. Naomba tu kelele iende chini. Kama kuna shida nitafute lingine, sawa?
Acheni kuleta matatizo. Choka mro.
Mtaua watu sawa?
Choka mro. Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi nakujua na ninakuheshimu sana.
Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu, full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika na